Zaidi ya toba. Omba toba kunyamazisha damu zinazodai ardhi. Mungu akupe maarifa na akusaidie. Itoshe kusema hivyo. Amen. Basi leo ikiwa siku yetu ya tano, day 5, katika maombi yetu haya tuna ujumbe unaosema omba kuokolewa na jaribu la muda, na pia ombea familia yako kuokolewa na jaribu la muda. Omba kuokolewa. Narudia tena. Omba kuokolewa na jaribu la muda. Ombea familia kuokolewa na jaribu la muda. Sasa ni vizuri uelewe jaribu la muda ni kitu gani. Tunaposema jaribu la muda, tunazungumzia jaribu ambalo linadumu kwenye wakati au linadumu kwenye muda. Jaribu ambalo unaomba kila siku lakini hutoki hapo. Unaombea kila siku lakini kama kila siku limezidi kuwa mpya. Kama vile unavyoomba ndio linazidi kuimarika. Kama unavyozidi kuomba ni kama yale maombi yako yanaenda kupiga plasta. Ni ukuta sasa inapiga plasta. Ni kama vile inazidi kuimarishwa. Jaribu la muda ni jaribu ambalo linadumu kwenye muda ambao muda ni lazima ufike muda fulani ndio upokee kitu hicho. Sasa lile jaribu la muda, kwa nini tuombe kuokolewa? Ni kwa sababu wengi waliojaribiwa kibiblia kwenye jaribu la muda walijikuta wametenda dhambi nyingi sana, pamoja na kwamba wengine walionekana Mungu kuwapenda tu na udhaifu wao, lakini yako mambo waliyatenda ambayo hayakumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu la muda ni jaribu ambalo linahitaji kuokolewa. Yaani unahitaji uokolewe kwa sababu yamkini hilo jaribu linatakiwa kudumu kwako miaka 20 na wewe ndio mwaka wa 3 sasa. Kutembea kwenye huo mwendo wa miaka 20 unaweza ukakosea sana, ingawaje Biblia inasema mwenye haki huanguka mara 7 akainuka tena au atainuka tena. Haleluya. Leo msingi wetu tuliuanzia pale kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 22 mstari wa 40, na jioni hii nitaongeza mstari wa 45. Kwenye Luka ile sura ya 22 mstari ule wa 40, Biblia inasema hivi. Inasema alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Ombeni kwamba msiingie majaribuni. Yaani Yesu aliona kitu kinachohitajika kwa wanafunzi kwa majira waliokuwa nayo ni kuomba wasiingie majaribuni. Maana wakiingia kwenye majaribu watatenda dhambi. Mstari wa 45 anasema alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Badala ya kuomba wasiingie majaribuni, wakalala. Na hii ni tabia ya mwili. Mwanadamu anapopata majaribu mengi au anapopitia changamoto nyingi, hawezagi kuomba effectively. Mara nyingi anaishiaga kulia na kulala. Something which is not right. Sasa tukasoma kwenye kitabu kile cha Mathayo, tukaona kuna kitu ambacho Luka hakukiandika. Mathayo 26 hadi 46, no, Mathayo 26 36 hadi 46. Mathayo 26 mstari ule wa 36 mpaka 46, neno la Mungu linasema hivi: Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, haukuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akasema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokinywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetuni, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huzuni ilipokuja katika moyo wa Yesu, alikuwa na huzuni kiasi cha kufa. Kwa nini ana huzuni? Kwa sababu ya mambo yaliyoko mbele yake. Kwa sababu roho iko beyond the time. Yaani roho ya mwanadamu inajua yajayo. Kwa hiyo kwa kuwa ile roho inajua yajayo, inaleta hali ambayo inaitwa kiashiria cha roho ndani ya mtu. Kiashiria cha roho au mawasiliano ya roho na nafsi ya mtu. Sasa inaweza roho inaleta hali ya huzuni. Wakati mwingine unaweza kuwa unasikia hata kulia, lakini hujui shida ni kitu gani, wala huna taarifa yoyote ambayo uliopewa, lakini Mungu anakupasha habari kwa njia ya roho kwamba liko jambo baya lililoko mbele yako na anakutaka uombe. Sasa ili akusemesha na kuwekea mzigo unaoitwa huzuni, ili uweze kumuelewa, uingie kwenye maombi uombe. Haleluya. Sasa Yesu alipopewa akajua cha kufanya, akamwambia twendeni. Wakapanda mlimani. Akawaambia kundi moja ambalo lilikuwa haliamini amini sana. Katika lile kundi la Yesu kulikuwa na wanafunzi wa aina tatu. Sasa akawaambia lile kundi moja libaki hapo. Akawaambia kaeni hapa, mimi naenda kule kusali. Akachukua watu watatu, Petro na wana wawili wa Zebedayo, ambao wao walikuwa wanaamini kupita kiasi. Akaenda nao, akawaambia alipofika pale anapotaka kukaa ombe, akawaambia kaeni hapa muombe pamoja nami. Kaeni hapa muombe pamoja nami. Kwa sababu roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Kaeni hapa muombe pamoja nami. Sikuwaleta mje mkaniangalie, sikuwaleta kwa ajili ya kazi nyingine, ila muombe pamoja nami. Kaeni hapa. Alafu Yesu akawaacha kwenye hicho kituo, maana wengine wameachwa kituo cha kwanza, hawa wakaachwa kituo cha pili, yeye akaenda kituo cha tatu, umbali wa kurusha jiwe, akaanguka kifudifudi, akaanza kusema kumwambia Mungu, ninakuomba ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Kumbe huzuni iliyokuwa ndani yake kiasi cha kufa ni kwa sababu ya kikombe ambacho kiko mbele yake kinachompasa kukinywea. Akawachukua wanafunzi waombe naye, yamkini jambo hilo lipate upenyo kabla ya kutimizwa. Wale wanafunzi walipofika pale wakashikwa na huzuni ile ambayo ilikuwa ndani ya Kristo, ili waweze kuomba pamoja naye. Badala ya kuomba wakalala. Wakalala tena kwa huzuni. Asijui walilala wameshika damu au walilala wamefanyaje, lakini maandiko yanasema walilala kwa huzuni. Alipomaliza kuomba, akaja akawakuta wamelala, kwa sababu macho yao yamepata usingizi, ni mazito. Kuna saa unaweza kuwa unataka kuomba, lakini usingizi unakuwekea break. Unataka kuamka uombe, lakini unasikia macho ni mazito, kwa sababu kuna kitu kikubwa kiko mbele yako, na muda huo ambao Mungu anaweka msisitizo wa kuomba, usipoomba ukasikiliza mwili ule, usingizi ukakubeba tu ukakuchukua, hicho kitu kinaharibika. Maana Mungu anajua ni wakati gani ukiomba utaweza kutegua mitego, au ni wakati gani ukiomba jambo litakaa sawa sawa. Tangu saa hiyo uliwekewa huzuni mpaka saa kitu kinaenda kutokea, ukianza kuomba ule muda unatosha kutengeneza hilo jambo, lakini ukipita huo muda haifai tena. Sasa Yesu aliporudi akakuta Sali moja tu umeshindwa. Akaenda tena akarudi akakuta wamelala tena. Akamwambia basi sasa laleni tu. Laleni tu maana muda umekaribia. Saa imekaribia. Yaani muda umeshapita. Muda mliotakiwa muombe, muombe kwa kiwango cha kuweza kutegua mtego huu, muda umepita. Kwa hiyo laleni tu sasa. Maana hamna namna tena, laleni tu. Maana saa imefika na yule anayenisaliti amekaribia. Kwa sababu ninyi mlilala, nilipowaleta hapa muombe mlilala. Saa imekaribia na yule anayenisaliti yuko njiani sasa anakuja kwa ajili ya kunisaliti. Mwana wa Adamu atatolewa kuwekwa mikononi mwa watu wenye dhambi. Haleluya. Haleluya. Okay, kwa hiyo Yesu anasema waombe wasiingie majaribuni. Majaribu ya muda ni majaribu mabaya yanayopelekea watu kutenda dhambi. Kama utakubaliana na mimi, Petro ambaye alipelekwa ili aombe na akashindwa kuomba, Yesu alikuwa ameshamwambia, yeye alimwambia Yesu akamwambia, niko tayari kufa na wewe, popote utakapokwenda na mimi nitakwenda. Yaani hata kama ni kuuawa nitauawa kwa ajili yako. Yesu akamwambia haipiti leo. Jogoo kabla hajawika mara tatu utakuwa umenisha, kabla hajawika utakuwa umenikana mara tatu. Bwana asifiwe sana. Na kwa kuwa akuomba saa ile ambayo Yesu akiwa ameshakamatwa, Petro anaulizwa, ameambiwa uko pamoja na Yesu bila shaka. Yaani wewe na wewe tunakuchukua kwa sababu unakuwa mwanafunzi wa Yesu. Akasema mimi sijawahi kuwa mwanafunzi wake. Mimi sio mwanafunzi wake wala simjui. Akamkana mara tatu, ndio jogoo akawika. Yesu akamtazama. Alipomtazama, Biblia yangu inaniambia aliondoka akaenda akalia sana kwa uchungu. Maana Yesu alipomtazama ndipo alikumbuka kwamba Yesu alimwambia kabla hajawika jogoo leo utakuwa umenikana mara tatu. Haleluya. Petro alienda kulia kwa uchungu sana, kwa huzuni sana, maana alikuwa ameambiwa. Haleluya. Lakini haisaidii tena. Sasa tukiachana na hilo, tunaanza namba moja. Jaribu la muda kwa wana wa Israeli na sababu. Jaribu la muda kwa wana wa Israeli na sababu. Jaribu la muda. Wana wa Israeli walipotoka utumwani, walitakiwa kufika katika nchi ya ahadi, yani nchi ya Kanaani, kwa mwendo wa siku tatu peke yake kwa miguu. Sio kutumia ngamia, wala sio kutumia punda, wala sio kutumia gari, wala sio kutumia baskeli. Kutembea tu kwa miguu, watembee siku tatu waingie Kanaani. Lakini huko njiani Mungu aliwajaribu ili aone kama watazishika amri zake na kumpenda au la. Jaribu la muda la wana wa Israeli lilikuwa ni Mungu anatafuta kujua kama wanampenda au la, kama watazishika amri zake au la. Okay. Tukisoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8, na nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasema, amri hii ninayo kuamuru leo mtaishika kuitenda, mtashika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utazishika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa maana usiijua wewe wala baba zako wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Musa anawaambia wana wa Israeli watashika amri za Mungu, wakumbuke alivyowatoa akawaongoza jangwani kote, alafu akawatweza Na kuwajaribu. Kutweza ni kunyenyekeza. Kutweza ni kufundisha kunyenyekea, ni kunyenyekeza. Kwa hiyo Mungu aliwatweza wana wa Israeli jangwani, aliwanyenyekeza ili wamche. Akawajaribu kwa kuwaacha waone njaa, wakose chakula, wakose mahitaji muhimu, ili aone mioyo yao kama inampenda au la. Mungu huyu wa ajabu sana. Kumbe Mungu anaweza akakuangalia umeokoka, ukasema unampenda, ukaanza ukamwahidi, ukamwambia niko tayari kukutumikia siku zote za maisha yangu, alafu akakujilia kukutweza na kukujaribu. Mimi nasema ni heri tungejua sasa hapa ndipo ninajaribiwa na Mungu, ungepambana mpaka upende. Sasa shida ni kwamba hujui unajaribiwa na Mungu au Ibilisi, haujui. Sasa wana wa Israeli wanatwezwa mahali pa kutembea siku tatu kufika kwenye nchi ya ahadi, wamezunguka kwenye hilo jangwa miaka 40 bila kufika kwenye nchi ya ahadi. Lakini kusudi kubwa ni Mungu anawatweza, anawanyenyekeza wamche, lakini pia anawajaribu aone mioyo yao kama inampenda au la. Unaweza ukamwomba Mungu chochote akakutendea, lakini kesho au baada ya wiki mbili au baada ya miezi miwili akakujilia kukujaribu kuhusu kitu hicho hicho alichokupa, ili aone moyo wako unampenda au la. Ulimwambia utamtumikia, ulimwambia utamcha. Mungu anaangalia historia ya kwenu. Historia ya kwenu ni watu wajeuri wajeuri, watu ambao waliishi maisha yasiyompendeza Mungu, walikuwa na abudu sanamu, walikuwa wamchi, alafu unamwambia unataka umtumikie. Kabla hajakupa ule utumishi uliotukuka, atakutweza na kukujaribu. Kukutweza ni kulazimisha kukunyenyekeza ili uache tabia za kwenu, ili uache asili ya kwenu, uwe na asili mpya ya kimungu, ya kimbingu itakayofanana na kile unachobeba. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ni fundi mzuri, wakati wa kutweza atakutengeneza. Musa alitwezwa miaka 40 akichunga kondoo kwa mzee Yethro. Daudi alitwezwa kwa miaka kadhaa akilisha makundi. Mungu akawa anamletea dubu na simba ili aone atawacha kondoo akimbie au yeye ni mchungaji mwema anayetoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakati wa kutwezwa na kujaribiwa na Mungu inaweza ikachukua muda mrefu. Hilo ndilo tunasema jaribu la muda ambalo hatujui linaisha lini. Tunaomba lakini mambo yako kama vile hatuombi. Tunaomba lakini hakuna mabadiliko. Kila siku yanakuja maumivu. Tumetoka kanisani tunafika nyumbani maumivu. Tunatoka kanisani tunaenda kwenye biashara maumivu, kwa sababu ya jaribu la muda ambalo huenda linatakiwa kuchukua muda fulani sasa ndiyo likamilike. Tunamwomba Mungu atuokoe kwenye jaribu hilo la muda. Bwana asifiwe sana. Nikupe mtu aliyepewa mtihani. Isaya nabii aliambiwa hivi, hawa watu wa Kushi wamenikosea sana, watu wa Afrika wamenikosea sana. Sasa mimi ni Mungu nifundishe kwa vitendo. Nenda ukatembee ukiwa hujavaa nguo, utembee miaka 3, na ndivyo Waafrika watachukuliwa kupelekwa utumwani. Isaya alikuwa na mke, Isaya alikuwa na watoto, Isaya alikuwa na ndugu, Isaya alikuwa anafahamika ni prophet. Kama mimi hivi leo Mungu aniambie, William, unanipenda vua nguo anza kutembea. Tembea Tengeru yote, tembea Simisi yote. Ni bora angeniambia nikatembee Morogoro. Maana Simisi wananifahamu wote. Unajua nini kitafuata? Wataanza kusema tuliwaambiaga, huyu sio mtumishi, huyu ni kichaa. Kumbe mimi natimiza neno la Bwana. Bora niambie nile katembee kule Singida, hawanijui. Isaya akaambiwa atembee mbele ya watu wake Akiwa uchi. Mume wa mtu, baba wa watoto fulani, nabii aliyezoeleka na washirika fulani, niambie, angekuwa anachunga kanisa kama hapa, mimi ndio nimetumwa sasa, nikaambiwa nikafanya hivyo, unakuja tena hapa kesho? Hata nikitangaza maombi ya kufunga utafunga wewe? Wala ukanyagi tena hapa. Hata Pastor Daudi ataondoka. Hawezi kunielewa kwenye hilo. Haleluya. Na mke atasema namwaibisha, ataenda kwao. Na nini anachosema? Lakini hilo jaribu hilo, akaambiwa atembee miaka miwili. No, miaka mitatu. Maskini Isaya alikuwa mwaminifu sana kwa Mungu. Akafuata hilo agizo, jaribu la muda. Haleluya. Hebu ngoja nikuonyeshe hapo. Nione Mungu sio mchezo mchezo. Angalia kile kitabu cha Isaya, usiandike lakini nataka kukusomea tu hapa. Isaya ile sura 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Inasema, katika mwaka ule jemedari yule alipofika Ashdod, alipotumwa na Sargoni mfalme wa Ashuru, naye alipigana na Ashdod akautwaa. Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha Isaya mwana wa Amozi akisema, haya, uvue nguo ya magunia viunoni mwako na viatu vyako miguuni mwako. Naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka mitatu juu ya Misri na juu ya Kushi. Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atachukuliwa uchi, wafungwa wa Misri na watu wa Kushi, yani Afrika, waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu, matako yao wazi. Misri iaibishwe, watapelekwa utumwani wakiwa hawana nguo. Mungu anatumia neno gumu sana, anasema makalio akiwa wazi. Kwa nini? Ili waaibishwe. Mungu huyu jamaa, yaani wamekataa kumwabudu, wanaabudu vinyago. Akasema sasa mtapelekwa utumwani mkiwa uchi, hamna nguo hata moja, hamna viatu, ili muaibike, mjue mimi ni Mungu. Haleluya. Yaani wanapelekwa utumwani, wamevalishwa ile manani yao huku, ile mnaposoma slave trade hapa, walivyokuja kuchukuliwa watu huku Afrika wanapelekwa ile caravan slave trade na zile nyingine zote. Lengo ni kutimiza unabii huu. Mungu alisema watapelekwa utumwani hawana nguo, ili waaibishwe, kwa sababu wamekataa kumwabudu, wamekataa kumtumikia. Sasa Isaya, ili hiyo prophecy iweze kuweka out, Mungu anamwambia Isaya, nenda kaseti, nenda kachore hii ramani ya kiroho, nenda katembee ukiwa huna nguo, na ni miaka mitatu uwe ishara na ajabu kwa watu hao. Hili ni jaribu gumu sana kutembea miaka mitatu. Yaani mimi nakwambia hapo, ukijaribu tu hata kufika Tengeru unaweza ukapigwa ukaitwa mchawi au ukawekwa ndani. Sasa Isaya ni nabii, kaambiwa atembee hana nguo hata moja. Yule mliyezoea mkiona akiwatolea unabii, mnasema huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai, mnaanza kumuona hana nguo, kumbe ana agizo la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hili lilikuwa jaribu gumu sana la muda kwa Isaya. So Biblia yangu inaniambia Isaya alikuwa mwaminifu, akaenda uchi hana nguo miaka miwili. Mungu akamwambia basi yatosha, vaa nguo. Kilichomtoa hapo ni uaminifu. Na nafikiri hata kama alikuwa anaenda hivyo, lakini alikuwa anamuomba Mungu, maana alikuwa huko njiani alikuwa anadharauliwa, wanamtukana, wanamsema, lakini anatimiza agizo la Mungu. Leo hatuna wengi wanaoweza kutii sauti ya Mungu. Haleluya. Wana wa Israeli Walitembea wakijaribiwa mioyo yao waonekane kama Mungu yuko ndani yao au yupo kwa sababu ya vitu wanavyowapa. Kwa hiyo ukirukia ule mstari wa 16 sasa kwenye hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8, tukirukia huo mstari wa 16 inasema, alikulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili akutendee mema mwisho wako. Haleluya. Kwa hiyo jaribu la Mungu kwa wana wa Israeli lilikuwa limegawanyika. Kwanza alitaka kuwanyenyekeza, wanyenyekee, maana walikuwa watu wakorofi wakorofi. Kwa hiyo anawanyenyekeza. Jambo la pili, lengo la pili, anataka kupima mioyo yao aone kama inampenda au la. Lakini namba tatu, anataka watendee mema mwishoni, kama watatii, kama watamwamini, wakatii, wakatubu. Haleluya. Okay. Tukitoka hapo tunaangalia jaribu la muda lililompata Ibrahimu na Sara. Sasa hili ni jaribu la muda lililoingia kwenye familia. Haleluya. Hilo lilikuwa ni jaribu la taifa la Israeli. Sasa tunaingia kuangalia jaribu la muda lililopata familia. Jaribu la muda lililopata familia ya Ibrahimu. Tuanze kwa kuangalia namna ambavyo Mungu alimuita Ibrahimu. Kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 12, Mungu anamuita Ibrahimu. Tusome mstari wa kwanza hadi wa 4 ili kuweza kujua Mungu alivyomuita ilikuwa kuwaje. Biblia inasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaani nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia zitabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Alikuwa mtu wa miaka 75 Mungu alipomwita. Ibrahimu akaanza safari, akatii sauti ya Mungu, akatoka katika nchi aliyoagizwa, akawa mtiifu kabisa, akaiacha ile nchi. Akatoka akaanza kwenda alipoambiwa aende, akafika mahali ambapo Mungu alitaka aende. Na tukisoma sasa ule mstari wa 5 inatuambia, Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyote na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanani, nao wakaingia katika nchi ya Kanani. Wakaingia katika nchi ya Kanani. Mungu amemwambia atoke katika nchi Uru wa Kaldayo, katika nchi ya Harani, aende mpaka atakapomuonyesha. Akatoka akaenda mpaka nchi ya Kanani, akaingia ndani ya ile nchi. Alipoenda tu akafika kwenye hiyo nchi, Mungu anamtokea, lakini tokeo la Mungu si kama tuonavyo sisi. Unaweza kuwa unajaribiwa sana kwa sababu ni mteule wa Mungu, na Mungu amekuandalia mema mwisho wako, na Mungu amekuandalia baraka kubwa, lakini bado hajakuamini. Bado hajakuamini kama kweli umeachana na zile asili za kwenu, kama kweli umeacha zile tabia za kwanza, yaani kwamba umezaliwa kiumbe kipya katika yeye. Haleluya, haleluya. Angalia ule mstari wa 10 hadi 13. Nasema wameshaingia nchi ya Kanaani. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri, akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Mniambie, nchi Mungu amempa mtu, alafu nchi yenyewe inaleta njaa, na ni Mungu kampa mtu. Haleluya. Kuna Kitu kingine Mungu anakupa, alafu unafika mahali unajiuliza, hivi ni Mungu alinipa au ni mimi nilijichagulia au ni mimi tu nilichukua? Lakini kiukweli Mungu kakupa. Bwana asifiwe sana. Njaa ikaja. Sasa nimekuambia jaribu la muda. Kwa nini tunaomba tuokolewe na majaribu ya muda au jaribu lililoko kwenye muda? Ni kwa sababu jaribu la muda linaweza kumpelekea mtu akashindwa kustahimili, akatenda dhambi. Ibrahimu aliyeitwa sasa anaanza kutenda dhambi kwa sababu ya jaribu lililoko kwenye muda, kusubiria baraka zake. Ana miaka 75, katoka katika nchi ya Harani, Uru wa Kaldayo. Anatakiwa kuingia katika nchi, ameingia kwenye nchi ya ahadi, nchi ambayo Mungu alimwambia anampa, nchi ya Kanaani. Ameingia, lakini ghafla imekuja njaa, tena njaa nzito katika nchi. Amekimbia, ameenda Misri, mahali ambapo hakuna Mungu, mahali ambapo wanaabudu sanamu. Kakimbia kwa sababu ya njaa. Unaweza ukajifanya umeokoka sana, saa kujaribiwa kwako. Kuna watu ulikuwa unaona, unajua huyu ni mchawi aliyeshindikana, lakini siku hiyo utaenda kuomba hata mboga za majani kwenye shamba lake. Jaribu la muda. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anajua kutuokoa. Angalia ule mstari wa 11. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwomba Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuchukua hai. Ukumbuke Ibrahimu alikuwa nabii. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Kwa hiyo Ibrahimu anaenda kutafuta chakula, njaa imekuwa nzito, lakini kaanza kusema uongo. Yule yule aliyeitwa na Mungu kaanza kusema uongo. Na hii ni dhambi inayotesa Wapentekoste wengi ambao wanajaribiwa kwenye muda, wanashindwa kusubiri wakati wa Bwana, wanajikuta anaweza kupiga simu kusema uongo ili atumiwe pesa, maana kuna mahitaji na mahitaji hayo ni mazito, yanamshinda kwa sababu ya jaribu lililoko kwenye muda, kusubiria baraka yake. Haleluya! Tunamwomba Mungu atuokoe kwa jina la Yesu aliye hai. Kama Yesu alisema ombeni msiingie majaribuni, na mimi naomba usiingie majaribuni kwa jina la Yesu. Acha ile baraka yako ikufikirie kwa wakati. Sema amen. Kwa hiyo Ibrahimu akaanza kumfundisha mke wake kusema uongo, na ukisoma hicho kisa utaona jinsi walivyosema uongo wakiwa wote wawili, wale wale walioitwa na Bwana. Bwana akamwambia, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitaongeza uzao wako, nitakuzidisha, utakuwa baraka na kulikuza jina lako, na kila atakayekubariki atabarikiwa, na kila atakayekulaani atalaaniwa. Yule yule akaanza kusema uongo. Nini? Njaa. Kakimbia mahali ambapo Mungu alimwambia akae. Kwa nini? Njaa. Mungu amemwambia aende Kanaani, njaa imekuwa nzito. Badala ya kumuita aliyempa nchi, akakimbia naenda Misri kwenda kujitafutia. Alipoondoka kwenda Misri, na shetani akaenda naye. Bwana asifiwe sana. Pale Mungu alipokuweka kaa hapo, hata ukijaribiwa Mungu ataleta njia ya kutokea. Angalia, wakaendelea na safari ya maisha. Hili ni jaribu la familia la muda. Twende kwenye sura ile ya 15. Sura ile ya 15. Ile sura ya 15 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 10, Mungu anazungumza na Ibrahim. Biblia inasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likisema, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Sio kwamba Mungu haongei na wateule, anaongea nao, lakini wapo kwenye kipimo cha muda. Kile kipimo cha muda ndio kinawatesa. Analalamika, sasa mbona Mungu hatusikii? Mbona Mungu hatujibu? Mbona Mungu hatutendei? Kumbe mpo kwenye jaribu la muda, mnapimwa ili Mungu atakapowapa awape akiwa na uhakika kwamba hamtamwacha tena. Abrahamu akasema, ee Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Angalia hapa, Mungu amemwambia hakuna anayeweza kurithi mji wako niliokupa, ila mtoto atakayezaliwa kutoka kwenye kiuno chako, huyo ndiye atakayekurithi. Mungu anamhakikishia. Akamleta nje akasema, tazama nyota za mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Wakati huu hana mtoto hata mmoja. Biblia inasema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hilo kuwa haki. Mungu Ibrahimu akaamini, ndio maana anaitwa baba wa imani. Ana miaka 75 akaamini yale Mungu aliyomwambia kwamba kweli atayatenda. Na Mungu alipoona ameamini akamhesabia jambo hilo kuwa ni haki yake, lakini linahitaji kungojewa. Haleluya! Hapo kwenye kungojea ndipo Wakristo wanapokwama, ndipo Wakristo wanapochelewa, ndipo Wakristo wanapomlaumu Mungu, ndipo wanapomnung'unikia Mungu, na wanaponung'unika ile baraka wanazidi kuipushi mbele, wanazidi kuisukuma mbali. Afadhali kunyamaza. Mstari wa 7. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliye kuleta kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii uirithi. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitarithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenziwe, ila ndege hakuwapasua. Mungu akamwambia, ili uthibitishe kwamba hili jambo nililokuambia nitakutendea, kwamba nitakupa uzao na nimekupa nchi hii iwe ya kwako na uzao wako, wakati sasa hivi hauna mtoto na mke wako hana mtoto, na tena madaktari wanasema hana uwezo wa kuzaa, maana Biblia inasema ni tasa. Kwa hiyo nimekupa nchi hii iwe ya kwako, na ili uthibitishe kwamba nimekupa, lete sadaka. Niletee nini? Sadaka. Ibrahimu akatoa ile sadaka aliyoambiwa na Mungu. Mungu alimpangia kiwango kabisa, akamwambia lete mbuzi, lete kondoo, lete ng'ombe, lete njiwa. Siniletee sadaka Ibrahimu. Maana Mkristo aliokoka anayetakiwa kupewa kitu kikubwa na Mungu akiambia lete sadaka anapeleka hata 500. Sasa Mungu anaangalia ukubwa wa baraka na sadaka inayoweza kuthibitisha hilo. Okay. Wakaachana na Mungu hapo. Twende sura ya 16 Mwanzo. Tunaendelea kuangalia jaribu la muda kwa mtu huyu. Mwanzo ile sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 3 inasema, basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10. Baada ya kukaa nchi ya Kanani miaka 10 tangu Mungu alipomtoa, akamweka, alipomtoa Harani, kakaa nchi ya Kanani miaka 10. Akaona sasa ile ahadi Mungu aliyoniambia mbona itimii? Sara akamwambia, bwana, mimi na mjakazi wangu hapa, hebu mchukue, labda tutapata mtoto hapo, angalau hata katoto kalio huko ndani. Akasahau ahadi ya Mungu. Ibrahimu anasahau kwa sababu Sara hakuwepo wakati Ibrahimu anapewa ahadi hii, Sara hakuwepo. Biblia inasema ule mstari wa pili, Ibrahimu akasikiliza sauti ya mkewe, akaacha ya Mungu iliyokuwa ndani yake. Sara akamchukua Hajiri akampa Abrahamu. Biblia inasema kipande kile cha mwisho pale mstari wa 3, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Akampa Hajiri ambaye ni mjakazi wake mumewe awe mke wake. Hii ni dhambi nyingine imetendeka. Bwana asifiwe sana.
Lakini Abrahamu amefanyaje? Ameitwa, amepewa nchi. Kwenye nchi kakaa miaka 10 kungojea ahadi ya Mungu haijatimia. Wakafanya kikao cha familia, Ibrahim na Sara. Sasa tufanyeje? Sara akaona ni hekima, akasema kuliko huyu Eliezeri Mdameski aje arithi mali yangu hii. Hapana, ni bora huyu msichana tumekaa naye hapa nyumbani, amekuwa akinitii miaka hii 10 yote, ni afadhali azae mtoto. Nitampa vizuri kabisa, mali zote ziwe za kwake, nitampa kwa moyo mmoja, sio huyu. Abrahamu akasikiliza, kweli mama, kweli? Akasema ndio. Ibrahimu akasahau Mungu alishamwambia atampa uzao, atakuwa baba wa mataifa. Kinachosumbua kwa Mungu kushindwa kumwamini Ibrahimu, huyu ni mtu mwenye baraka kubwa ya kuwa baba wa mataifa, baba wa mataifa, sio baba wa familia, baba wa mataifa. Sasa huyu mtu mkuu namna hii, Mungu anaujaribu moyo wake auone. Kampa nchi, nchi ikawa na njaa. Kakimbia Misri, kakaakaa Misri, katenda huko na dhambi, karudi tena. Akakumbuka Mungu alinipa nchi, akarudi tena. Aliporudi pale hakuna uzao. Na Mungu alishamwambia atamfanya kuwa baba mataifa, na kama vile nyota za mbinguni zilivyo nyingi hazihesabiki, ndivyo utakavyokuwa uzao wake. Jaribu la kusubiri, jaribu la muda. Jaribu la muda linahitaji tu kuokolewa, halihitaji kuomba uvumilivu, linahitaji kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Mungu apunguze ule muda, maana Biblia inasema kila ombaye hupewa. Twende sura ya 17. Hapa ameshatenda dhambi, mke wake amemdanganya, katenda dhambi, kavunja agano lake na Mungu. Sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mungu akimpenda mtu, Bwana anampenda tu. Yaani anampenda tu. Anaanguka anguka tu, lakini Mungu anampenda tu. Ule mstari wa kwanza hadi wa 3 sura ya 17, Biblia inasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 90. Kumbuka nchi ametoka Harani, alitoka Harani akiwa na miaka 75. Nchi ya Kanaani amekaa miaka 10, anangojea mtoto hajapata. Alafu sasa hivi amefika miaka 90. Maana yake miaka mingapi imepita? Mingapi? 75, sasa ni 90, miaka 15. Anasubiriaga tu, yeye yupo kwenye ndoa, anasubiriaga tu, bado hajapataga mtoto. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, miaka 99, kwanza sio 15, ni miaka 24. Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Haleluya. Mimi ni Mungu Mwenyezi, enda uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Ibrahim. Hapa tuliongea miaka 24 iliyopita, tukazungumza miaka 10 iliyopita. Leo umekuja tena baada ya miaka 10 na unaniambia wewe ni Mungu, niende mbele zako kwa ukamilifu. Mstari wa pili, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema. Ibrahimu akaanguka kifudifudi baada ya kusikia kwamba Mungu atafanya agano na yeye. Bado Ibrahimu anaendelea kumwamini Mungu. Sasa ukisoma hapo utaona agano alilofanya, lakini mimi nataka kurudia mstari wa 15 hadi 17. Tunaendelea kuangalia jaribu la muda lililopata familia. Familia nyingi sana zinaona kama sisi tumechelewa kufanikiwa. Hamjachelewa kufanikiwa. Ni muda tu utaamua. Mungu kuna kitu anataka kukikamilisha ndani yako. Enenda ukawe mkamilifu mbele za Mungu. Sema amen. Mstari wa 15 hadi 17, Mungu akamwambia Abraham, Ibrahim, Sarai mkeo hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Angalia mwitikio Ibrahim. Mstari wa 17. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Haleluya! Ahadi ya Mungu haiwezi kubadilika, ila tu wewe uwe mvumilivu. Uwe mvumilivu. Amen. Kwa hiyo akacheka. Tukisoma ule mstari wa 18 na 19 inasema, Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema sivyo. Anamwombea yule mtoto aliyezaliwa kwa mjakazi kwamba yeye apate kibali, badala yeye kuhangaika ameshakuwa mzee, kwamba hilo unalosema Mungu, mimi nakuomba tu hilo tungeachana nalo. Huyu Ishmaeli ambaye nimeshamzaa, basi Mungu muangalie yeye, ufanye yale uliyotaka kufanya kwa huu uzao unaosema. Mungu akamwambia sio hivyo, no, sivyo. Lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamuita jina lake Isaka. Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Nitafanya agano naye huyo. Huyu Ishmaeli mimi simjui, siwezi kufanya naye agano, hatukukubaliana. Mimi nataka huyu atakayezaliwa ndio nifanye agano kwake. Haleluya, haleluya. Nini kilishindikana kwa Ibrahimu hapa? Ni uvumilivu. Ile ahadi ya Mungu au baraka za Mungu kwenye maisha yetu zinapochelewa kutufikia, yale majaribu yanakuwa makali kiasi kwamba watu wanadhani kama Mungu hayupo au Mungu hajawasikia au Mungu amewasahau au Mungu hawatendei. Kumbe Mungu ahadi zake ni za milele na wala hazitabadilika. Bwana asifiwe sana. Endelea kuamini tu na Mungu atatenda kwako. Sema amina kubwa. Ukisoma ile sura 18 utaona, labda nikuelezee hicho kisa kidogo, lakini uandike. Sura ya 18 mstari wa kwanza hadi 14, Biblia inasema Mungu alimtokea Ibrahimu katika mialoni ya Mamre. Alipomtokea huko, alienda mpaka nyumbani kwake, akaandaliwa chakula na akakaa huko, akamuuliza maswali kama amemwambia Sara juu ya mpango wa Mungu kuhusu uzao ambao Mungu angempa Sara katika uzee wake na Ibrahimu katika uzee wake, ingawaje walianza kumwamini Mungu na kutembea naye wakiwa vijana kabisa. Abrahamu alipokuwa katika kufikiri kujibu, Sara akawa amesikia huko ndani. Mungu anamwambia Ibrahimu, hakika mke wako atakuzalia mwana, na huyo mwana ataitwa jina lake Isaka. Sarai aliposikia akacheka huko ndani. Mungu akasema, kwa nini Sarai mke wako amecheka? Je, ni jambo gani gumu litakalonishinda mimi? Hakika majira kama haya mwakani nitakurudia na mkeo atakuzalia mtoto wa kiume. Bwana asifiwe sana. Ahadi za Mungu hazibadiliki. Ahadi za Mungu hazibadiliki. Hata majaribu yawe kama makali kama moto, hata mapito yawe makali kiasi gani, shika ile ahadi ya Mungu aliyokuambia, maana hilo ni hakika na halitabadilika. Angalia hiyo ikapita. Sura ya 21, Mwanzo 21, Mungu akamjia Sarai. Mstari wa kwanza hadi wa pili hadi wa tatu, 21 mstari wa kwanza hadi wa tatu inasema, Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akazaa, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyomwambia Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ahadi ya Mungu ilitimia au haikutimia? Ilitimia. Sasa unajua, wakati ambapo mtu ana shida hujikomba sana kwa Mungu. Ataamka saa 8 ataomba, asubuhi ataanza naye, saa 6 atamuomba, akikaakaa saa 7 mchana ataomba, akikaakaa saa 10, saa 10 hivi ataingia chumbani, atafunga mlango, atalala, ataomba. Anajipendekeza sana kwa Mungu wakati wa shida. Akishapokea anampa Mungu kisogo, anaanza kuwa busy. Mungu akampa Ibrahimu mtoto katika uzee wake, na Sara akapata mtoto katika uzee wake. Ukiangalia namna walivyobehave, kwanza Sara alifanya jambo la ajabu sana.
Alimfukuza Hajiri na mtoto wake mpaka malaika akawafuatilia nyikani kwa sababu amepata mtoto. Lakini wakati ule ambao ana mtoto, aliona wa kumtoa aibu, wa kumuondolea aibu ni huyo mfanyakazi. Sasa amepata mtoto, kamtimua. Mungu ikamkasirisha. Ibrahimu akapunguza mambo ya ibada, akawa yuko bize na mtoto. Huyu mtoto wangu jamani, atakuwa ni mtoto wa agano. Mungu aliniambia jamani, msimuone huyu mtoto, ni huyu mtoto si wa kawaida. Saa zote yani wao wako bize na mtoto. Mungu akasema, aha, mimi nikukupa mtoto, badala ya wewe sasa kuongeza upendo wako kwangu, umeanza kuwa bize na mtoto. Okay. Sura ile ya 12, 22, mstari wa kwanza hadi wa pili. Inasema, ikawa baada ya mambo hayo, yani baada ya Ibrahim kupata uzao na kila kitu, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, e Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Haleluya. Mungu anaweza akakupa shamba. Mungu anaweza akakupa nyumba. Mungu anaweza akakupa mume, Mungu anaweza akakupa mke, Mungu anaweza akakupa mtoto, alafu akarudi akujaribu. Kwa nini? Kwa sababu walipokupa hivyo vitu hukuvitumia kwa shukrani, hukuvitumia kwa moyo wa shukrani, ulimwacha. Ujue atakaporudi, atakapoongea na wewe, atakuongelesha kitu ambacho yamkini kinaweza kuleta maumivu ndani yako. Mstari ule wa 10, weka koma, mstari wa 10 hadi wa 18. Ibrahimu alisikia sauti ya Mungu akaamua kutii. Ibrahimu akamchukua mtoto mpaka kwenye huo mlima ambao ni mlima Moria, na alipofika huko akamfunga, akatengeneza madhabahu, akaweka kuni na akamfunga, akamweka juu, akatoa kisu ili amchinje. Mstari wa 10. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwana wako, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwambia Ibrahimu mara ya pili, akamuita Ibrahimu kutoka mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Haleluya. Mungu ametembea na Ibrahimu. Ibrahimu kuna vitu vilikuwa vinamuumiza, kuna maumivu mengi alikuwa nayo, lakini aliendelea kumwamini Mungu na kuitii sauti yake mpaka mwisho. Mungu anamwambia pale mwishoni, anamwambia kwa kuwa hukunizuilia hata huyu mtoto mmoja tu niliyekuwa nimekupa umtoe sadaka kuteketezwa, kwa kuwa hukunizuilia, sasa nimejua unampenda Mungu, na tena ni kama nikukubariki nitakubariki. Tena nimejua unamcha Mungu, katika kukubariki nitakubariki na kuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa pwani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa Mungu alitembea na Ibrahim kwa muda wa miaka takriban 25 akiwa anamtweza na kumjaribu ili aujue moyo wake. Unaweza ukapewa kitu unachomuomba Mungu leo na ukafa kesho.
Kwa kuwa ulikuwa unamnung'unikia Mungu sana, anakusukumia kama alivyowasukumia nyama, akasema mtakula mpaka watoke puani. Sasa Mungu ukivumilia, akikupa kile anachokupa utakifurahia na uzao wako. Usiseme mimi nazeeka. Hakunaga lugha ya kuzeeka mbele za Mungu. Hakunaga hiyo lugha. Mungu ni Mungu aliyeshika majira na nyakati. Alifanya watu wakaishi miaka 900, miaka 700. Kinachotuua sisi ni fikra, mawazo. Kinachoondoa ile legitimacy ya kupokea vitu kwetu ni fikra tulizo nazo. Hatujui uweza alio nao Mungu. Mungu anaweza kubadilisha miaka yako uliyokuwa unatakiwa kuishi miaka 80 akakupa miaka 130 ili ufurahie baraka ambazo ameziweka mbele yako. Haleluya. Musa alikufa akiwa na miaka 120 akiwa na nguvu zake kama kijana, kama alivyokuwa kijana. Na Caleb mwana wa Yefune aliyemwamini Mungu na kuleta habari njema alikufa akiwa na nguvu zake kama kijana. Kama alivyokuwa kijana ndivyo alivyokuwa na nguvu zake mpaka uzee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa jaribu la Ibrahim la muda lilikuwa linahusu kupata uzao. Lakini jaribio hili la kusubiri uzao lilimfanya akatenda dhambi mara tatu. Sijakusomea sura 20. Alipoenda katika nchi ya Gerari, na alipofika kule akatumia sentensi ile ile kumwambia mke wake aseme uongo kwamba yeye ni dada yake kwa mfalme wa Gerari. Na Mungu akamtokea yule mfalme usiku akamwambia, umeshakufa wewe. Umekufa kwa sababu huyu mwanamke. Huyu mwanamke umedanganywa, sio dada yake yule. Huyu ni mke wake. Sasa mimi nakwambia mchukue mrudishe huyu mwanamke, la sivyo mtakufa wote kwenye nyumba. Kwenye ufalme wako mtakufa wote. Na Mungu akaleta pigo la wao kuwa hakuna kuzaa watoto kwa sababu ya mke wa Ibrahim. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni dhambi ya pili aliyotenda, kusema uongo. Alafu mara ya tatu ni ile dhambi walioshirikiana na mke wake kuto kumwamini Mungu na kwenda kutafuta mwana sehemu nyingine. Haleluya. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Jaribu la muda ni jaribu lile ambalo linadumu kwa muda mrefu bila kupata upenyo. Kwa hiyo jaribu kama hili huwezi kupiga, huwezi kuliondoa kwa kupiga. Ni toba na kumwomba Mungu akuokoe. Mungu akuokoe. Biblia inasema hamtajaribiwa kupita mnavyoweza kustahimili. Lakini Mungu ni mwaminifu, naye hufanya njia za kutokea ili msije mkashindwa kwa kujaribiwa. Bwana asifiwe sana. Msije mkashindwa kwa kujaribiwa. Haleluya. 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 Mungu akikwambia mimi nimekupa kwa mfano, nimekupa nchi hii, hata vita viwe vikali kiasi gani, hilo neno la Bwana litatimia. Ningependa tusome tena mahali pamoja kidogo tu, sababu ya muda, tuombe. Oh my God, muda umeisha kabisa. Sasa nakupa hii moja ukaisome mwenyewe, labda Roho Mtakatifu atakuongoza. Andika namba 3, jaribu la muda kwa Hana. Hana huyu mwanamke huyu alipata jaribu la muda. Aliolewa kwenye familia moja na akachelewa sana kupata mtoto. Mimi nataka nikwambie, usiseme muda wangu umepita, muda wako hujapita. Mungu anaweza kuzifanya siku zako kuwa mpya kama siku za ujana wako, kama siku za utoto wako, maana hakuna jambo asiloliweza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6, koma mstari wa 9, koma mstari wa koma ile 1 hadi 6, koma 9 hadi 11, koma mstari wa 20. Haya, narudia. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6, koma mstari wa 9 hadi 11, koma mstari wa 20. Utaona jinsi Hana alipoingia kwenye jaribu la muda, jaribu la wakati.
Akakaa kwenye familia ya watu, hana uzao. Tena Biblia inasema Penina akawa anamchokoza. Anamchokoza kwa kumwambia maneno yasiyofaa. Mwanamke huyu alikuwa ni muombaji, ni mtu anayemtafuta Mungu. Akatoka wakati watu wako mezani wanakula, akaondoka akapanda kwenda hekaluni. Akaenda akamlilia Bwana huko, akamwekea Mungu na nadhiri huko, akamwambia kama Bwana utaliangalia teso la mjakazi wako, kama Bwana utaliangalia teso la mjakazi wako, ukanijalia mimi mjakazi wako mtoto tena mwanamume. Huyu ndiye anayetufundisha kumbe tunaweza kuokolewa kwenye jaribu la muda. Bwana asifiwe sana. Akamwekea Mungu nadhiri, Mungu akamtoa. Sasa ili uokolewe kwenye jaribu la muda, jifunze mambo yafuatayo. Toba. Kwa sababu hujui kwa nini jaribu hilo la muda limedumu kwa muda mrefu kiasi hicho. Kwa hiyo tubia mpaka hata kitu ambacho hujui unatubia nini. Hata ukiona sisimizi anakatiza, tubu kwa ajili ya sisimizi. Yaani tubu mpaka usijue unatubia tena nini. Bwana asifiwe sana. Mimina toba. Biblia inasema kwenye Waebrania 4:16, tukikaribia kiti cha neema ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kinachokosekana wakati wa mahitaji ni mambo mawili, rehema na neema. Hivyo vitu viwili. Kwa hiyo toba yetu inajikita kumwomba Mungu asamehe kama kuna chanzo chochote kilichosababisha mambo kuwa kama yalivyo. Jambo la pili, kumwomba Mungu aachilie neema. Okay, kwa hiyo toba, sorry, usije ukachanganya mambo. Toba. Pale kwenye toba sasa unataka mambo mawili, rehema na neema pale kwenye toba. Kwa sababu kilichosababisha ukashindwa kwenye wakati wa mahitaji kulikuwa hakuna rehema, yani huruma za Mungu, alafu namba mbili kulikuwa hakuna neema. Kwa unaweza kuwa unatembea lakini huna neema, na Mungu anakuangalia tu, anaendelea kukutweza. Akikuangalia anasema huyu baba yako wewe alikuwaga ni mwabudu sanamu, na yule babu yako alikuwaga anauza watu. Yule babu mwingine yule alikuwa mshirikina, mwanga anaruka na ungo, alafu umetokea tu hapa sasa hivi. Unaniambia tu kirahisi na kupenda na nataka Mungu unibariki uniinue, baraka za kimungu nichukue tu nikupe. Hapana, napaswa kukupima kwanza. Hicho kipimo sasa cha muda ndicho tunahitaji tuokolewe, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kutuokoa hata kabla ya majaribu hayo kuisha. Na Hana ni mfano mzuri. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuomba rehema. Jambo la pili, wakati unataka kuokolewa, tambua na kukiri nguvu ya Mungu iletao wokovu. Mkumbushe Mungu mambo aliyokutendea. Mwambie kama uliniokoa na kitu fulani, kama uliniokoa kwenye eneo fulani, nilikuita kipindi fulani ukanisikia, hata hapa unaweza kunitoa. Na jambo la tatu, mwambie Mungu unaomba uzifikie baraka kabla ya kwenda kaburini. Mwambie Mungu waziwazi. Maana anaweza akakwambia nimekubariki, alafu wakaja wakachukua watoto wako. Haleluya. Mwambie Mungu, kwa sababu Biblia inasema aombaye hupewa. Lakini jambo la nne, jifunze kutoa sadaka pale ambapo unaomba ukasikia msukumo wa kutoa sadaka, au ukasikia au watu wakawa wanaonyeshwa na Mungu kwamba kuna sadaka unatoa. Ukiambiwa kimbia kama huna akili, maana Mungu alimwambia Ibrahimu, ili uhakikishe kwamba nimekupa hivi, kanitolee sadaka. Haleluya. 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 Okay, naomba tusimame. Muda wetu umeenda sana kupitiliza. Jaribu la muda. Jaribu la muda. Yaani jambo linazidi kuwa gumu. Muda unazidi kwenda. Upenyo hakuna, mafanikio hakuna. Tuombe kuokolewa. Haleluya. Haleluya. Hebu sema, Baba wa mbinguni, Na nasikia na Roho Mtakatifu ananikumbusha, ningewaambia tena neno lile lililopo kwenye kitabu cha Ufunuo. Anasema yale majaribu na yale mateso kama yasingalifupizwa hakuna ambaye angeokoka. Kwa hiyo Mungu anafupisha majaribu na mateso ili watu waokoke, waokolewe. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni leo, ninaomba rehema zako kwa ajili ya jaribu la muda ambalo limenitesa na kuitesa familia yangu. Ninaomba huruma zako e Bwana zikahusike katika kuniokoa na kuiokoa familia yangu. Ninaomba huruma zako e Bwana, damu yako ipite ikafute makosa yote yaliyompa uhalali shetani, hata nikapitia haya yote. Ninakuomba e Bwana, kama ni wewe umejitukuza ili kwamba mimi nipitie haya ili upate utukufu, ninakushukuru e Bwana, ninakuomba uniokoe, ukaniponye nafsi yangu, ukanivushe kwenye haya, ukanitendee e Bwana, na mimi nikaimbe wimbo wa sifa, nikalitukuze jina lako katika jina la Yesu aliye hai. Asante e Baba wa mbingu na nchi kwa sababu umeniokoa. Asante Baba wa mbingu na nchi maana umetenda. Asante Baba wa mbingu na nchi maana umefanya. Jina lako litukuzwe, na nami nitarukaruka na kukushangilia kila siku unaponiokoa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Neno la mwisho unapokwenda Zaburi ya 50:15 anasema, ukaniite siku ya mateso nami nitakuokoa, alafu utanitukuza. Amen. Hiyo siku ya mateso ni ile siku ambayo unateseka ukitamani kupata kitu fulani, ambayo wengi wenu hata sasa kuna vitu mnamlilia Mungu na mjapata upenyo. Mwambieni Mungu aokoe. Yesu anaweza kukuokoa. Zaburi ya 50:15. Mungu akutendee mema na akutunze. Tuseme neema, 1 2 3 go.